Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Kama kawaida, mimi ni kaka mkuu. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba nakupatia wewe dakika 30, au sio bwana, zenye ujazo wa elimu, hamasa, lakini pia kuangalia maisha halisi ya wanafunzi katika shule mbalimbali ambazo mimi nakuwa natembelea. Leo hii nimeitembelea Golden Secondary. Unaifahamu? Uifahamu. Na ndio maana mimi nimekuja hapa ili wewe uweze kuifahamu. Karibu sana sana sana. Usome, uongeze nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako ndani ya Golden Secondary. Mimi ni kaka mkuu. Yes. E bwana, hii hapa ndo ile time ya Q&A, question and answers, au sio bwana? Karibu tuweze kujifunza pamoja na wanafunzi wa Golden Secondary. Hawa hapa kama unavyoweza kuwaona hawa hapa. E bwana, mambo vipi? Kwa vizuri kabisa. Njoo, njoo, ngoja nianze hapa hivi. Ngoja nianze hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kuitwa nani?
Yusra.
Yusra.
Yes.
Hivi Tanzania iko bara gani? Katika bara gani?
Afrika.
Afrika.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Simama juu, simama juu. Tusimke hivi kwa pamoja. 1 2 3 1 2 3. Safi kabisa. Tanzania inapatikana katika bara la Afrika.
Poa.
Huyu hapa huyu, ehe. Njoni wote, njoni wote hapa, ehe. Sogeni tu hapa, ehe. Mambo mzima?
Poa. Eh.
Wakuitwa nani wewe?
Farida.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Na wewe unaitwa nani?
Asimu.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Sasa msaidie dada hapa, si ndio? Nimemuuliza chumvi. Chumvi si mnatumia nyinyi kila siku kwenye msosi?
Yes. Yes.
Wewe unapenda msosi gani? Chipsi. Unapenda chips eh?
Yes.
Ndio. Na wewe unapenda msosi gani?
Tambi.
Tambi. Si unatiaga chumvi?
Eh.
Niambie chumvi ina msaada gani katika mwili wetu sisi kama binadamu?
Inasaidia growth of bones and teeth.
Kwena?
Inasaidia ukuaji, inasaidia kuimarisha mifupa na meno katika mwili wa binadamu.
Umemsikia?
Yes.
Kasemaje?
Inasaidia kuimarisha mifupa na meno.
Safi kabisa. Mimi nataka wote watatu hapa tunaangalia hapa alafu tunasisimka. Tatu twende. Namna hii. Safi kabisa. Yes, hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Njoo, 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 njoo huku, njoo huku. Njoo, ngoja nije hapa hivi. Ngoja nikae hapa. Mambo vipi? Ngoja nikae hapa hivi. Ngoja nikae hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Sara.
Sara, unasoma kidato cha ngapi wewe?
Cha tatu.
Cha tatu. Okay. Kama wewe unasoma kidato cha tatu, mimi nataka uniambie, si ndio? Kuna aina za seli ngapi?
Mbili.
Ambazo ni nini na nini?
Seli ya wanyama na seli ya mmea.
Naam?
Seli ya wanyama na seli ya mmea.
Ambazo kibiolojia tunazihitaje?
Plant cell and animal cell.
Unasema?
Plant cell and animal cell.
Mimi bwana nimeuliza kwenye mwili wa binadamu kuna seli, kuna aina ngapi ya seli?
Mbili.
Ambazo ni
White blood cells and red blood cells. White blood cells and red blood cells.
Hapana, hapana. Namna hii, kidevu namna hii. Namna hii. Ngoja akusaidie rafiki yako hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Salha Ali.
Kidato cha ngapi sawa?
Cha pili.
Kuna aina ya aina ngapi ya seli unazo?
Kuna aina tatu.
Aina tatu. Ambazo ni
Red blood cells, white blood cells na blood platelets.
Kweli? Seli hizo. Eti jamani.
Kuna aina mbili ya cell.
Ambazo ni
Prokaryotic cell na eukaryotic cell.
Haya, sawa, umepatia bwana. Hizo aina mbili za seli ni eukaryotic na Prokaryotic, au sio bwana?
Prokaryotic.
Msisimkeni kwa pamoja pale. Vizuri kabisa, safi kabisa. Njoo huku. Njoo huku, njoo huku. Nianzie wapi? Nianzie wapi? Nianzie hapa. Haya, hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Barak Godlove, nasoma kidato cha pili.
Soma kidato cha pili.
Ndio.
Vizuri kabisa. Rafiki yako nani hapa?
Amiri.
Huyu rafiki yako. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Amiri. Naitwa Amiri.
Amiri.
Yeah.
Amiri, unasoma kidato cha ngapi wewe?
Cha pili.
Unasoma kidato cha pili.
Ndio.
Vizuri kabisa. Sasa mimi nyie nataka mniambie jambo hili. Jambo ni jambo la muhimu sana, si ndio? Wahi kutokea Tanzania, si ndio? Lakini nataka mniambie kwa nini hili jambo lilitokea. Yaani nyinyi hapo, nyinyi si mmesoma historia, mnafahamu? Si mnafahamu? Mniambie kwa nini hili jambo lilitokea na ilikuwa ni mwaka gani, si ndio? Ehe, hili jambo bwana lilitokea tarehe 24, si ndio? Tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Hili jambo lilikuwa lina maana gani kwa nchi yetu sisi?
Ulikuwa ni jibu.
Ilikuwa ni siku ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar kuform Tanzania. Hii ilikuwa na maana ya kwamba kuwajumuisha watu wa Tanzania, kuendeleza upendo na amani katika nchi. Ndio.
Safi kabisa. Mimi nataka wote kwa pamoja msisimke namna hii. Twende. Vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Sasa kwa sababu sisi kama Tanzania tuna historia yetu, au sio bwana? Huaga tunakuwa tuna mila na desturi. Sasa mimi nataka nijue nini maana ya mila. Ngoja nianzie na hapa. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mimi mzima.
Wakuitwa nani wewe?
Steven Stanley.
Kidato cha ngapi Steven?
Form 1.
Form 1.
Eh.
Hivi ukisikia neno mila, nini maana yake? Nini kinakujia akilini mwako?
Mila. Mimi ni kabila la mtu. Yaani anaamini iko kitu.
Ni kabila.
Yaani anachoamini.
Tuamini. Yaani kwa okay. Sawa, tunaelekea kidogo kuna uelekeo, lakini hemu idadavue kidogo vizuri, yani idadavue vizuri. Yani kwa wewe unaelewa hicho unachokiamini, kwa mfano kitu gani ambacho unakiamini na kwako ni mila?
Yaani kwangu mimi ninachoamini kwenye mila ni kusoma tu.
Kusoma. Kwa mila yako ni kusoma. Bana, huyu mila yake ni kusoma. Hem, fanya namna hii kidogo. Hem, fanya kama tunasoma hivi namna hii. Ah, hapana bwana. Mimi nataka nijue nini maana ya mila. Njoo huku. Njoo tuingie hapa katikati hapa. Kuna vijana wako wakubwa wakubwa kabisa hawa. Watakuwa wanajua nini maana ya mila. Hem, tazama pale hivi. Tazama pale hivi. Sogeeni kidogo. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Zima kabisa. Unaitwa nani wewe?
Johnson Jacob.
Johnson Jacob.
Ndio.
Kama muoga muoga hivi.
Amna.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha 4. Hivi nini maana ya mila, Johnson?
Mila ni desturi au namna ambazo jamii fulani imejiwekea watu wake waweze kuzifuata na kuishi.
Safi sana. Mfano?
Mfano labda katika nchi yetu ya Tanzania, mfano wa mila zetu kuna namna ya kuvaa ya Watanzania. Kwa mfano Wamasai wanavaa rubega, mila za kuvaa, namna ya kuvaa Waislamu wanavaa kanzu na baibui.
Safi sana. Huyu jamaa yuko vizuri sana. Mimi nataka wewe na marafiki zako hapo msisimke. 1 2 3 twende. Safi kabisa. Njoo huku, njoo huku, njoo huku. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Joel Fra.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Vizuri kabisa. Mwakani wewe utakuja kufanya NECTA, si ndio?
Ndio.
Kirefu chake ni nini?
National Examination Council of Tanzania.
National?
Examination Council of Tanzania.
Kweli?
Kweli.
Una uhakika 100%?
Kabisa.
Safi. Msisimka kidogo namna hii. Vizuri. Yuko vizuri. Nilimtest kidogo lakini nikakuta yuko vizuri. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Wewe unaitwa nani mzee?
Hans.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha 4. M-spell neno technology.
Technology.
Yeah. M-spell, taja herufi moja moja hilo neno.
T E C H N O G F Y.
Unaona kuna LO pale, una nani? Twende namna hii, twende namna hii kidogo. Hivi. Safi kabisa bwana. Hii hapa ilikuwa ni Q&A, question and answers ndani ya Golden Secondary. Mimi naamini umejifunza, si ndio? Hata mimi pia nimejifunza vile vile kwa sababu kuna baadhi ya vitu hapa nilikuwa sivijui lakini nimejuzwa leo siku ya leo, au sio bwana? Mimi pamoja na marafiki zangu wa Golden Secondary hapa tunataka tusisimke. Kwa pamoja msisimke, 1 2 3 twende namna.
Yes, karibu sana kwenye Kimbweta, sehemu ambayo tunazungumza, tunajadili. Yes, na leo bwana na majirani zangu wa Golden hapa, sisi tunataka tuzungumzie swala zima la influence ya mitihani ya taifa. Je, matokeo ya mtihani ya taifa, au sio bwana? National exams, eh? Au sio bwana? Yana influence gani? Au yanamwezesha vipi mwanafunzi kufaulu ama kufeli? Yani yanampa mwelekeo gani mwanafunzi katika kufaulu au kufeli kwake? Tutakwenda kujifunza pamoja na majirani zetu hawa. Sasa wewe unatakiwa ukaa hapo hapo kwanza tujifunze fact hiyo hapo inakuja, alafu tukirudi tunaidadavua mada hii kinagaubaga, au sio jamani? Si ndio eh?
Yes.
Okay, usiondoke. Yes, tumerudi baada ya fact, naamini kwamba umeweza kujifunza na sisi pia tumejifunza vile vile. Jamani, mambo vipi?
Poa.
Ah, bwana, hebu nyosheni mikono namna hii, afu tunasisimka namna hii, sisimka namna hii. Vizuri kabisa. Ngoja nianze na Meshak hapa. Meshak, mambo vipi?
Mbo poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Niambie, najua sasa hivi unajua serikali yetu kidogo imesitisha kutangaza matokeo ya kitaifa ya mitihani, si ndio?
Ndio.
Mitihani ya kitaifa. Sasa kutokana na hilo swala, wewe unafikiri haya matokeo ya mitihani ya kitaifa, wewe kama mwanafunzi, si ndio?
Yes, ndio. Yes.
Kwa namna moja ama nyingine, yana mwelekeo wowote kwa upande wako katika kufaulu kwako au kufeli kwako? Yaani yanakupa picha yoyote kwa katika maendeleo yako ya darasani?
Matokeo yana a positive influence katika matokeo yangu kwa sababu matokeo haya kwanza yana build teamwork spirit, yanajenga ule moyo wa ushirikiano baina ya wanafunzi.
Safi kabisa.
Ndio.
Arafa, kwa upande wako?
Matokeo yanaweza kufanya ujiulize wewe mwenyewe maswali. How did somebody make it? And why shouldn't I do so? How comes he made it? Why should I fail? You know? Then ukishajiuliza hayo maswali unaweza ukasema ngoja nifuate nyayo ambazo alikuwa fulani anazipitia. Sawa. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema naamua labda mimi nilikuwa nipo kule chini. Naamua mimi kama mimi nijitoe kimasomaso. Niseme mimi ninaweza na kuanzia leo siwezi nikakaa kule chini tena. Kwa sababu gani huyu mwenzangu alikuwa anafanya hivi vibaya darasani, lakini matokeo yalivyokuja nashangaa alipata division 1. Kumbe labda mwenzangu alikuwa anatumia muda wake mwingi sana kusoma. Unajua kuna wale wanafunzi ambao unaona muda wote wana make jokes, wanacheza, kumbe kuna muda wao wamepanga wenyewe, yani huu muda ni muda mimi kwenda kusoma. Labda ameenda chimbo kule kujificha. Huu muda ni muda mimi kwenda kusoma, wewe bila wewe kujua, sawa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu yanaweza yani nikaangalia nyenzo zao au nyayo zao.
Okay.
Walifanya nini dada zangu na kaka zangu.
Safi kabisa. Umekiongea kitu kizuri kizuri sana ambacho pia nataka dada yenu hapa Halima akidadavue vizuri. Halima, kumekuwa kuna wanafunzi ambao huku chini wanafanya michezo, lakini ukija kwenye mtihani wa taifa wanafanya vizuri. Wewe inakupa picha gani?
In my side I can talk about two things, kwamba determination and courage. Kwamba unatakiwa wewe mwenyewe kama mwanafunzi ujue kwamba muda huu nafanya nini na hichi kitu kitanisaidia nini na malengo nayo gani. Kwamba najijua kama mimi ni form 4. Kuna sometimes inabidi nipange kwamba huu ni muda wangu wa kusoma and I have to focus katika masomo. Na kuna muda mwingine you have to refresh yourself kwa sababu we get tired. Kuna ule muda tutaachiwa, tutaenda kucheza, kukimbia, kufanya mazoezi and all that. Lakini ikifikia muda wa kusema kwamba tunakaa darasani tunasoma, unatakiwa ufocus na ujue kabisa kwamba mimi kwa sasa ni mtahiniwa na naenda kufanya mtihani. Na katika hili wazazi wangu wananitegemea na wameenforce vitu vingi mpaka mimi nimefika hapa leo.
Okay.
Kwa ni swala la wewe mwenyewe kujitambua kwamba there is something in there people who are depending on me.
Matokeo wewe sasa hivi ni unatakiwa kuwa mtihani wa taifa, si ndio?
Natarajia kufanya mtihani. Yeah.
Uliposikia matokeo ya wenzako walopita hawa kidato cha 4 na kwa shule yenu, Nini kilikujia katika mind yako?
Yes. Actually, for the first time tunakuja shule, matokeo bado yalikuwa hayajatoka. Tulikuwa like very reckless kwamba tusubirie matokeo, wenzetu wamefanya nini, we want to know kwamba na sisi kuna mlango itafunguliwa, kwamba na sisi tutakuwa tunaona there is something that's coming in our future.
Yeah.
Ko the day matokeo yanatoka, tunatangaziwa matokeo, we were surprised 'cause kulikuwa kuna watu ambao we didn't expect it at all kwamba wangefikia sehemu fulani, na wale ambao kuna wengine walikuwa they're bright, lakini in some situation wakazingua. Kwao tukajua kwamba maisha ni kupanda na kushuka, na unatakiwa umrespect mwenzako kwa sababu hujui yeye ni nini kinakuja, hujui nini kinakuja mbele yako. Kwa after we heard the results, actually mimi kama mimi nilijisikia kwamba kuna kitu kinakuja mbele yangu na ni kizuri, na ili nifanikiwe katika hilo inabidi nitie more enforcement kwamba I have to do it and I know I can do it na nitafanikiwa.
Safi kabisa. Nikija kwa upande wako brother, si ndio? Kwa upande wako wewe matokeo yalivyotoka uliyapokeaje?
Kwanza nilishangaa kwa sababu watu wengine ukiangalia hata kama katika mwaka jana tufuko mwaka jana hatukutarajia kwa matokeo yale, kwa sababu watu wengine walikuwa na delay kwenye masomo na matokeo yalivyotoka mwaka huu tunatarajia matokeo yatoke kuendana na
Maandalizi.
maandalizi yao, lakini kwa kushangaza matokeo yalitoka vizuri na tuliweka na sisi, mimi niko kidato cha tatu, na katika mind yangu nilisema kwamba kufikia yale malengo aliyofikia wenzetu ni lazima tushirikiane na kujituma na kujitoa kwenye kusoma.
Okay, vizuri sana. Ninachotaka nijue, si ndio? Huwa nyinyi mnajiandaa vipi ili kufikia hiyo hatua sasa kwamba sisi hapa tunaenda kutusua katika mitihani ya taifa?
Kuna kitu kinaitwa timetable.
Sawa sawa.
Ile timetable ndio inayokuguide wewe kwa muda huu natakiwa nifanye kitu gani, au kwa muda huu ninatakiwa niende niwe mahali gani. Unajua ufaulu pia uko sambamba na discipline.
Ndio.
Sasa ukisema mimi kama mimi au sisi kama sisi, let's say as Golden, tunaamua tufanye this timetable, this is our right timetable which will make us later on to perform better. Sasa tutasema yes, huu ni muda, for example, huu ni muda wa break. Utaacha kusoma, utaenda break, sawa? Ukishaenda kule break, utasema let me use this time for eating. I rush first the class, then I go to get more knowledge.
Safi, okay. Hapo hapo mimi nadhani hiyo imetosha zaidi. Nikija kwako Meshack, mimi nataka mniambie, si ndio? Najua uelekeo wako wewe ni kufaulu, si ndio?
Ndio, ndio kabisa.
Sio kufeli, si ndio?
Ndio.
Nataka uniambie na uniambie kwamba kama unataka division 1, si ndio?
Ndio, ndio.
Wewe binafsi kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye ili matokeo yake ya mtihani yawe mazuri kama hivi?
Kitu cha kwanza kabisa ni kusali. Yaani maana yake ni kumtegemea Mungu. Yaani katika kila jambo unalokuwa unafanya katika maisha yako ya kimasomo, pia katika maisha yako ya kawaida, wewe unamtanguliza Mungu, maana Mungu ndio mweza kila kitu. Pia kitu cha pili ni kusoma kwa bidii. Yaani sio kusoma tu, yani kusoma kwa bidii.
Sawa.
Pia kitu cha tatu ni kupumzika.
Sawa sawa.
Ni kupata muda wa kupumzika. Baada ya masomo unapata muda kidogo wa kupumzika. Sio kwamba kila masaa unakuwa unashika daftari unasoma.
Okay.
No. Kama tunavyojua, too much of something is poison.
Sawa. Is poison. Sawa.
Yes.
Mimi nataka nijue matokeo yenu nyinyi Golden Secondary ya 2023.
Matokeo yetu ya Golden Secondary 2023 yalikuwa mazuri sana. Kwa in short, matokeo wote walipata division 1 na mmoja ndio alipata division 2, na nahisi hiyo division 2 ilikuwa ni ya bahati mbaya sana.
Au ndo ile ya uoga uoga ile.
Naweza nikasema hivyo, labda ni ya oga oga sana.
Au sio? Hongereni sana, vizuri sana. Basi jipigieni basi makofi mawili. Pap. Mbona ya kichovu sana. Twende 1 2 3.
Vizuri kabisa bwana. Hawa hapa ni majirani zangu kutoka Golden Secondary. Vichwa hatari kabisa. Mwasikie wenyewe. Leo tuko tunazungumzia je, mtihani wa taifa, matokeo ya mtihani wa taifa, kidato chochote, aidha ni kidato cha pili au kidato cha nne au ni kidato cha sita, au sio bwana? Wewe kama mwanafunzi anaweza kukuweka katika uelekeo gani? Uelekeo wa kufaulu au kufeli? So kama unatazama right now, unaweza kutuambia pia kupitia katika Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/EastAfricatv, ukatuambie je, kwa upande wako wewe yanakupa uelekeo gani? Kufaulu, kufeli? Are you influenced? Are you inspired? Hii hapa ilikuwa ni Kimbweta. Mimi nawashukuru sana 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 majirani zangu. Mimi huwaga natoga tano kama hivi. Asanteni sana. Alafu tunakuwaga tuna shine, si ndio? Tunafanya namna hii kwa pamoja. Hii kushine maana yake tunaenda kupata A, au sio bwana? Division 1, 1 2 3 tunasema tumepata 1. Vizuri kabisa. So doke.
Kwa majina naitwa Joseph Joseph, ni mwanafunzi wa Golden Secondary School na nipo kidato cha 4. Mtu wangu mimi ni Rais Samia Suluhu Hassan. Ningependa kutoa historia yake fupi. Yeye amezaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960, lakini pia ameanza kutumikia katika uongozi wa siasa tarehe 19 mwezi wa 3 2021. Pamoja naye ni rais wa kwanza wa mwanamke katika nchi ya Tanzania, lakini ni rais wa sita miongoni mwa viongozi wote rais Tanzania. Ningepata nafasi ya kukutana na Mama Samia Suluhu Hassan, ningependa nimwambie kuna wanafunzi kama mimi wapo sekondari, wako primary na wana virusi vya ukimwi, wanapata dawa lakini tatizo ni chakula, hawawezi kupata chakula. Na tatizo hili limewakumba wanafunzi wengi sana. Naamini kwa kupitia kipindi hiki cha Skonga, Rais Samia Suluhu Hassan tutaweza kuwasaidia wanafunzi wote ambao wana virusi vya ukimwi na wana shida ya chakula mashuleni. Na huyo ndio mtu wangu mimi, Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Aili penzi la ukweli baby nipe tu, na ukinikuta nimelala unakuja juu tena, kwa jinsi liko hoteli na watau, na ukinikumbatia moyo unadunda pu, au unadunda pu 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 pu, oh, unadunda pu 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 pu, wewe unadunda pu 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 pu, oh, unadunda pu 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 pu.
Yes, moja kati ya vitu ambavyo sisi, au sio bwana, kama Skonga huwa tunavipa nguvu zaidi ni matumizi ya teknolojia, au sio bwana? Wewe kama mwanafunzi sasa hivi ni muda mzuri sana ambao wewe unaweza kutumia teknolojia kwa ajili ya kujifunza, au sio bwana? Ukirudi nyumbani unakutana na mama au baba, unamuomba simu uweze kutumia, unaingia kwenye internet kujifunza, either ni biology, chemistry, unaona practically vitu ambavyo vinaendelea, au sio bwana? Usiibe, omba. Ndio umuhimu wa teknolojia. Na sisi, au sio bwana, ndani ya Golden Secondary hapa siku ya leo, au sio bwana? Yes, tumefanya mambo mengi sana. Mimi ninaamini umepata elimu ya kutosha, umeweza kuangalia vipaji vilivyokuwa hapa, lakini pia umeweza kuhamasika vya kutosha siku ya leo, au sio bwana? Tunaimaliza namna hiyo. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi naitwa Kevo Kaka Mkuu. Unaweza kunipata kupitia Instagram account yangu @kevokevo. Golden Secondary, mimi nataka tusisimke kwa pamoja. 1 2 3, twende!